Zangu na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na hatimaye kukutana siku hii ya leo katika mahafali haya ya 57 ya Chuo cha Elimu ya Biashara mahususi kwa kampasi hii ya Dodoma. Pia naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa chuo kwa kunialika na kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya. Ndugu zangu, heshima hii ni kubwa kwangu, lakini pia inaambatana na majukumu adhimu ya kikanuni ya kuwatunuku wahitimu wetu vyeti. Nawashukuru sana sana uongozi wa chuo cha CBE. Lakini pia kwa namna pekee nichukue nafasi hii kuwafikishia salamu za Mheshimiwa Waziri wetu wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Daktari Ashatu Kijaji, ambaye mlimwalika na kuomba awepo hapa, lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali basi ameweza kutokuhudhuria. Napenda na anaendelea kushirikiana ninyi kuhakikisha mnatimiza majukumu yenu kikamilifu. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo, napenda niungane na mwenyekiti wa wajumbe wa bodi ya taaluma wa chuo, lakini management ya chuo, wahadhiri, wafanyakazi, waendeshaji na wageni waalikwa kuwapongeza sana wahitimu wetu wa leo kwa kazi nzuri walioifanya na hivyo kustahili heshima kubwa ya kutunukiwa vyeti vya kuhitimu katika mahafali haya. Hongereni sana wahitimu wetu. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, natambua kuwa kuhitimu kwenu leo ni matunda ya juhudi na maarifa na nidhamu ya hali ya juu mlionayo ambayo imewezesha kufanya vizuri na kufaulu katika masomo mbalimbali ambayo ndiyo yamepelekea kustahili kutunukiwa vyeti hii leo. Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inaridhika kuwa wahitimu wa taasisi hii kweli wameiva, na huu ni ushahidi tosha kwamba chuo chetu cha elimu ya biashara CBE ni mahali sahihi pa kujenga nidhamu na bila kusahau umahiri wa kitaaluma na kiutendaji, lakini pia na uongozi, kama ambavyo mkuu wa wilaya ya Kongwa yetu Remigius ameweza kuidhihirishia umma kwamba kweli na yeye ni mahiri kwa sababu amepita katika chuo hiki. Ndugu zangu, naamini na vijana ambao tunahitimu leo tutafuata mwendo wa Comrade Remigius katika utendaji wetu mahali popote na kuendelea kukiwakilisha vyema chuo hiki hapa Tanzania, lakini na nje ya nchi. Ndugu wahitimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kuhitimu katika fani yoyote ile ni matokeo ya jitihada za muda mrefu, sio tu za wahitimu peke yao, bali pia hata kwa wale waliowasaidia kufikia katika hatua hiyo. Wapo wahadhiri waliowafundisha, lakini wafanyakazi, waendeshaji waliohusika katika huduma mbalimbali kama ushauri na unasihi. Lakini pia tunajua wapo wengine waliohusika katika kuhakikisha afya zenu za kiroho na kimwili zinakuwa katika hali ya ubora. Lakini pia wapo wazazi, walezi na wafadhili ambao waliowezesha kulipa ada za masomo na wengine wengi ambao siwezi kuwataja wote, kwa namna moja au nyingine wamefanikisha ninyi kufikia hatua hii. Chukue nafasi hii kuwashukuru wote na kuwapongeza wote ambao wameweza kufanikisha majukumu yao ili ninyi muweze kutunukiwa vyeti hii leo. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, napenda kutumia fursa hii pia kuwashukuru wote waliohusika kwa namna moja au nyingine katika kuunga mkono juhudi za chuo katika kukabiliana na kutatua changamoto mbalimbali ambazo chache zimetajwa hapa. Nimesikia zikitajwa serikali za nchi za Finland, Poland, India na Uholanzi ambazo zimekuwa na historia Ya ushirikiano mwema na chuo chetu kwa muda mrefu. Nchi hizi zimekuwa pamoja nasi katika kuimarisha chuo katika nyanja tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na kuunga mkono juhudi za kuwasomesha wahadhiri katika ngazi ya shahada za uzamili na uzamivu. Lakini pia tunaendelea kuwaomba nchi hizi marafiki ziendelee kuunga mkono katika juhudi za kuendeleza taaluma na elimu katika nchi yetu kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Katika ulimwengu wa sasa, nchi tofauti zinawekeza sana katika utafiti, ubunifu, lakini pia uendelezaji wa bidhaa, yani research and development. Taasisi kama ya CBE zinatazamiwa ziwe ni waanzilishi wa mawazo yenye uelekeo wa kibunifu, yani think tanks, ndani ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, lakini na serikali kwa ujumla. Hivyo basi, nitumie fursa hii kukipongeza chuo kwa kuliona hilo, lakini pia nimeelezwa juu ya kuanzishwa kwa programu ya uwanagenzi na uatamizi ambapo mawazo ya kibunifu yanalelewa ili kutatua changamoto za kiuchumi na za kijamii. Kwa jitihada hizi, niwahakikishie serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kuunga mkono juhudi hizo za chuo ili ziweze kuwa chemchemi ya kitaaluma za kitaalamu katika eneo la biashara, maendeleo ya viwanda, lakini pia na uwekezaji kwa ujumla wake. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa, ili kuimarisha utoaji wa elimu na mafunzo bora, serikali kupitia wizara yangu itaendelea kushirikiana na chuo katika kuwawezesha wahadhiri wengi zaidi kupata nafasi ya kujiunga na masomo ya shahada ya uzamivu ndani na nje ya nchi kila inapowezekana. Wizara na serikali kwa ujumla inatoa pongezi nyingi kwa chuo kufuatia ongezeko zuri la wahadhiri waliohitimu masomo yao katika ngazi ya shahada za uzamivu kama ilivyoelezwa hapo awali na mkuu wa chuo. Najua na ni matumaini yangu kwamba jitihada hizo zitaendelea ili kukifanya chuo hiki kiwe na idadi kubwa zaidi ya wahadhiri wenye sifa ya shahada za uzamivu, ili ikiwezekana chuo kiweze kuanza sasa kutoa programu za shahada ya uzamivu hapa hapa chuoni. Bibi na mabwana, katika dunia ya leo, kitu kinachokubalika na kuheshimika katika utoaji wa hoja au maamuzi ya kifikra zinazotokana na utafiti makini, iwe katika siasa, uchumi, hata katika utamaduni. Kuna usemi unaosema no research no right to speak. Yaani kama huna tafiti au hujafanya utafiti, hauna haki ya kuongelea jambo lolote. CBE ni lazima ijikite zaidi katika kufanya tafiti makini kwa lengo la kusaidia serikali na Watanzania kwa ujumla ili kupata majawabu ya changamoto mbalimbali katika uendeshaji na usimamizi wa biashara za kisasa kwa lengo la kukuza pato la taifa letu. Wizara yangu itaendelea kushirikiana na uongozi wa chuo katika kuimarisha uwezo wa wahadhiri kufanya tafiti zilizo makini ili lengo liweze kuwa ni kuwasaidia kuwajengea uwezo wa kiujuzi wahadhiri, lakini na watumishi wengine wa chuo kupitia mafunzo bora na upatikanaji wa vitendea kazi vya kisasa na ambavyo tunaamini vitaendelea kuwasaidia ili muweze kutekeleza majukumu yenu vyema. Nitumie fursa hii pia kupongeza uongozi wa chuo kwa kuitendea haki kauli hii iliyosema ya no research no right to speak kwa kuendesha kongamano la kitaaluma kwa miaka mitatu mfululizo kwa lengo la kuwakutanisha watafiti wa kitaifa na wa kimataifa, kushirikishana matokeo ya tafiti zao katika nyanja mbalimbali za biashara. Nitoe rai kwa uongozi wa chuo kuhakikisha taa hii mlioiwasha iendelee, isije ikazimika kamwe, kwani matokeo yake naamini ni muhimu kwa ajili ya taifa letu.
Swali. Mambo yanaendaje? Utaongea na Bindo. Bora hata umepiga kati sasa. Bora mimi nimefika tu hapa naongea.
Natoa pongezi nyingi sana kufuatia uandaaji wa kongamano lililofanyika lililofana sana lililofanyika kuanzia tarehe 15 na 16 mwezi huu Novemba mwaka huu 2022, lililokuwa na mada kuu ya kuu uongozi ilikuwa ikisema biashara, uwekezaji na ubunifu kwa mageuzi ya uchumi, au kwa lugha ya Kiingereza nasema ni Trade, Investment and Innovation for Economic Transformation. Naamini tafiti zilizofanyika na matokeo yake kuwasilishwa na kujadiliwa zitakuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi wa viwanda katika mkoa wa Dodoma, kanda ya kati, lakini pia kwa taifa letu kwa ujumla. Mabibi na mabwana, ni jambo la muhimu sana kwa vyuo vyetu vya elimu ya juu katika maeneo yao kushiriki katika kutafuta suluhisho la changamoto kadhaa za kimaendeleo katika maeneo husika. Mfano ulioonyeshwa na chuo chetu cha elimu ya biashara CBE unastahili kuigwa na taasisi nyingine kadhaa za elimu ya juu hapa nchini. Ni lazima uwepo wa kampasi za CBE katika kanda uwe na matokeo chanya na ya moja kwa moja kwenye ustawi wa uchumi na kijamii kwa Watanzania waliopo katika eneo husika, lakini pia na maeneo mengine. Mabibi na mabwana, swala la uwepo wa miundombinu ya kisasa ya kutosha lakini iliyo bora ni la msingi kwa taasisi yoyote ambayo inazidi kukua na kuimarika. Hivyo ninafikiana kabisa na uongozi wa chuo kuwa kuna haja ya kutafuta mbinu mbalimbali ili kukabiliana na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na upungufu na uchakavu wa miundombinu katika chuo. Aidha, serikali kupitia wizara yangu inaendelea kutenga fedha za maendeleo ili kusaidia kutatua tatizo la miundombinu pamoja na kupata vitendea kazi vya kisasa ili kuboresha utoaji wa elimu iliyo bora. Mabibi na mabwana, nimevutiwa sana na taarifa ya mpango wa ujenzi wa kampasi mpya na ya tano kule Zanzibar. Hii ni hatua mzuri sana katika kupanua wigo wa utoaji wa elimu ya biashara kwa Watanzania wote. Pia ni muhimu katika kuimarisha muungano wetu kati ya pande zetu mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pongezi sana kwako mwenyekiti wa bodi pamoja na mkuu wa chuo Profesa Mjema kwa kazi kubwa mnayofanya. Nitoe rai pia na kuhakikisha kuwa mpango huu ukatekelezwe, usije ukakwama, kwani sote tunajua na wenzetu wa upande wa pili wa Zanzibar wanahitaji sana kupata elimu katika mazingira ambayo pia wameyazoea, lakini pia kwa urafiki zaidi, kwa maana unafuu wa gharama, kwani mkijenga pale Zanzibar maana yake mtapunguzia gharama za kusafiri kuja kusoma huku bara. Sambamba na hili, natoa pongezi pia kwa wizara, bodi na uongozi mzima wa chuo kwa kusimamia vizuri fedha za serikali na kupelekea kukamilisha ujenzi wa uzio mpya katika campus Dodoma. Kwa kweli hii imepelekea kuleta mandhari mzuri sana ya chuo chetu na sote tunaona hakika ukarabati wa hosteli pia na vyumba vya madarasa pamoja na ujenzi wa jengo la maabara ya vipimo na viwango ambalo umeikamilisha inatupa taswira njema sana kwamba serikali inapotoa fedha nanyi mnazitendea haki kwa kufanya kazi iliyokusudiwa lakini yenye tija. Hongereni sana sana. Lakini niwasihi wafanyakazi na wanafunzi kutumia miundombinu hii mizuri vema na kuitunza ili kuhakikisha inatusaidia sisi, lakini pia ije itumike vema kwa vizazi vijavyo ambavyo navyo tunaamini wanahitaji sana miundombinu bora ambayo imejengwa sasa bila kuharibiwa kwa wakati huu ambapo ninyi mnaitumia, basi na wao waje waitumie vizuri. Bibi na mabwana, pamoja na taarifa hizo za kutia moyo, chuo chetu cha biashara CBE kwa ujumla wake kama pia taasisi inayotekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kwa kulenga kuchochea maendeleo ya uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya watu, ni vema kuanza kufikiria na kujadili mambo yafuatayo. Mosi, pamoja na hoja ya kusambaza huduma za chuo kikanda katika Tanzania mzima, suala zima la viability au uwezo wa kujiendesha angalau kwa faida na mafanikio ya kawaida lazima lizingatiwe. Ubora wa kimiundombinu ni lazima pia uzingatiwe sana. Lakini pili, chuo sasa kianze kufikiria kozi zinazohusu masuala ya uwekezaji na biashara nzima ya mafuta na gesi, kwani ni jambo kubwa la kibiashara kwa dunia ya leo ambalo tunaamini litakuwa muhimili mkubwa wa uchumi katika nchi yetu, lakini pia ndani ya mipaka katika miaka michache ijayo. Maendeleo ya viwanda kama taaluma bado ni jambo geni kwa Watanzania wengi. CBE inaweza kabisa kuwa kinara katika utoaji wa elimu ya mafunzo kuhusu uchumi wa viwanda katika ngazi ya stashahada, shahada, shahada za uzamili na kadhalika. Viwanda katika dunia leo ni jambo kubwa la kibiashara. Kwa hivyo haiwezekani kwa chuo kikongwe kama hiki katika uendeshaji na utoaji wa elimu ya mafunzo ya biashara basi tukakifumbia macho. Lazima tuseme ili muamke sasa, mjue Tanzania ya viwanda inategemea sana mchango wenu wa kutoa elimu sahihi ambayo itachangia katika sekta hiyo. Tatu, shahada za uzamili zinaweza kuwa na wigo mpana zaidi wa kuibuka na shahada za aina hiyo katika maeneo bobezi, kwa maana ya specialized areas kama ifuatavyo: sheria zinazotawala biashara ya mafuta na gesi, maana oil and gas laws, management ya viwanda, kilimo cha kibiashara agribusiness, uendeshaji wa mashirika maana corporate governance, uongozi na management, lakini pia na masuala ya sekta isiyo rasmi na biashara ndogo na za kati, bila kusahau ujasiriamali ndani ya taasisi ni muhimu sana kuzingatiwa. Lakini mwisho, chuo cha elimu ya biashara CBE, naomba sasa muanzishe shahada ya kwanza katika maeneo mapya kabisa ambayo sio maeneo asilia ya CBE kwa lengo la kuwa shindanifu zaidi. Kwa mfano elimu ya uwekezaji na biashara ya mafuta ya gesi kama nilivyosema, lakini maendeleo ya uwekezaji wa viwanda, sheria za biashara kama zinavyoweza kutumika katika uwekezaji wa biashara ya mafuta na gesi, uongozi na management, uendeshaji wa mashirika na makampuni, uendeshaji wa serikali au utawala wa umma, lakini pia maeneo ya management ya mazingira na taaluma za maendeleo. Tunaamini ukianza kutoa elimu za shahada katika maeneo haya Atakuwa na mchango mkubwa kwa taifa letu. Mabibi na bwana, naomba kwa mara nyingine tena nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wahitimu wote mtakaotunukiwa vyeti leo hii, na pia kuwakumbusha kuwa kutunukiwa huko ni ufunguo na chagizo la kuanza safari ndefu na muhimu sana ya kujielimisha zaidi, lakini pia tunaamini mtaenda kutoa mchango mkubwa katika kujenga taifa lenye uchumi unaojitegemea. Ninawakumbusha kuwa taifa hili si masikini, lina utajiri mkubwa wa rasilimali mbalimbali. Kinachohitajika ni mchango wenu, na hasa ninyi ambao mmepata elimu muhimu sana katika chuo chetu cha biashara, ili tuweze kupiga hatua katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Wananchi wa Tanzania wamewekeza sana kwenye elimu yenu. Ni imani yangu mtaonesha heshima kwa Tanzania ambao wamejitoa kwa hali na mali kwa kufanya kazi zenu kwa juhudi, maarifa, uadilifu, lakini kwa umakini mkubwa, ili faida ya uwepo wenu hapa ikadhihirike kwa Watanzania wote katika nchi hii. Mwisho, nawatakieni kila la heri katika kuijenga Tanzania mpya, Tanzania inayoambatana na kujenga uchumi wa kati kupitia maendeleo ya viwanda. Tanzania bila umaskini, ndugu zangu, inawezekana kupitia elimu yenu, ujuzi na maarifa mlioyapata kwa muda wote mliokuwepo chuoni hapa kampasi ya Dodoma. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nitoe rai kwa wahitimu wote kuendelea kushirikiana na serikali yetu katika shughuli za ujasiriamali na hasa kwa kujiunga katika vikundi mbalimbali vya ujasiriamali ili muweze kuchangamkia fursa mbalimbali ikiwemo mikopo ya 10% inayotolewa katika halmashauri zetu zote nchini, ambayo mikopo hiyo, ndugu zangu, haina riba. Na hii ni lengo la serikali kuona ujuzi wenu ambao tunaamini mmeupata uweze kuchochea maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo serikali inatoa fedha hizo bila riba yoyote, na ninaamini ninyi sasa kwa ujuzi mliopata muweze kupata fedha hizo ili mlete mchango wenu katika maendeleo ya nchi yetu, lakini zaidi kuboresha mazingira ya Tanzania tunayoishi, ambayo tunaamini Tanzania yetu ni bora.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.